Cha wananchi ni Buba Jammeh.
Buba Jammeh, risasi ya Mrusi hiyo.
Kuingia kambani mara mbili. Ah, risasi.
Wakati Buba anacheza hii mechi leo, nina uhakika wa 100%, 100%. Kama kuna mabeki walikuwa hawajawasha TV, basi makocha waliwapigia simu, jamani, washeni, Buba ameshafika. Buba unaweza kupiga pass kiungo ukawa umekosea, lakini kwa Buba hiyo ni assist. Buba weka tu mpira mbele, atafika na atafunga. Huyo ndio Buba. Kwa hiyo tunawataarifu mabeki wote ambao pumzi ni shida, tayari kipimo kimefika.
Kipimo cha pumzi.
Kipimo kimefika. Ile ni risasi ya Mrusi, nimewambia, inaweza kutoka nyuma ikaenda mbele kwenda kuleta madhara. Kwa hiyo watu wajiandae. Buba amefika na leo alikuwa tu anafanya kama warm up hivi. Kazi yenyewe itakaenda kuonekana kule Ruangwa Lindi, tutacheza na Namungo inshallah.
Ruangwa Lindi.
Eh, tutacheza na Namungo Juma ngapi? Jumapili. Au hamtaki hiyo mechi?
Tunaihitaji.
Eh, tuna mechi na Namungo Jumapili na niwape taarifa ya timu. Timu itaondoka hapa siku ya Jumamosi asubuhi kama Manchester tu. Tutaondoka hapa asubuhi na ndege binafsi. Tutafika moja kwa moja. Lazima niseme ni hela imetumika hapo ndugu yangu, ni chata hiyo imetumika hela hiyo. Unafikiri tumetoa nani mabungo hapo? Hela hiyo lazima nizungumze, alitoa hela aone eh. Tunatoka Jumamosi. Ni kama Europe. Unajua Europe watu hawasafiri siku tatu kabla. Aha. Si mji na mji, si hela ipo. Jumamosi tunaingia pale, tunafanya mazoezi ya mwisho, Jumapili mechi. Ndio Yanga hiyo sasa. Kwa Jumamosi tunaondoka hapa asubuhi inshallah. Jioni tunapiga mazoezi ya mwisho, Jumapili mechi. Alafu tunageuza Dar es Salaam, tuna mechi hapa tarehe 25 na JKT Tanzania. Tukimaliza hapo safari Guantanamo, Zanzibar hiyo.
Watu wanaweza wakajiuliza bingwa mtetezi wa CRDB kama ameanza chini sana mchezo leo.
Hawa watu watakuwa hawajui mpira hao. Hawa watu watakuwa na matatizo makubwa ya kutokujua mpira na hasa kujua huu ni ugonjwa utakuwa tayari, kwa sababu Yanga amecheza mechi ngumu kwelikweli Jumapili. Jumatatu Yanga hiyo imerudi nyumbani, mchezaji amepewa mapumziko ya siku moja. Timu imetrain siku ya jana, na leo imecheza mechi. Kwenye mashindano haya ya CRDB Federation sio masuala ya performance, ni masuala ya kushinda kwenda kwenye hatua inayofuata. Ukitaka kujua ubaya wa performance, muulizeni Chukuchuku, atawaelezea vizuri. Kufunguka tu, mtafuteni Halidi Chukuchuku sasa hivi kama atapokea simu. Maana jana mtafuta sijampata. Kama atapokea simu Chukuchuku leo, mwambieni kombe la CRDB ukifunguka inakuwaje? Watu wadogo jua wanakuja, ndo sikukuu yao hii. Hawa Cosmopolitan hawana sikukuu nyingine, ndio hii Krismasi, ndio hii Idi, ndio hii Pasaka. Kwa hiyo kila kitu wanakuja nacho. Kwa hiyo sisi lazima tufanye vitu vitatu vya kimpira. Kwanza tuwaze kushinda, objective football. Namba mbili, tuhakikishe tunatunza energy ya wachezaji, tuna mechi nyingine zinafuata back to back hapo. Namba tatu, tunawatoa wachezaji kwenye riski ya kupata majeruhi. Ndio maana tumeanza mechi kwenye high intensity, tukapata goli mbili za haraka, tukaua mechi. Negative.